Msomaji Amini Nyaungo, na kwanza ni muktasari wake. Waumini wa dini ya Kiislamu mkoa wa Tabora wametakiwa kushiriki kikamilifu zoezi la sensa za watu na makazi pindi muda utakapofika, ambao wameweza kusisitiza kuwa kupuuza dhana potofu baadhi ya watu katika zoezi hilo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Nehemia Mchechu kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Na mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine yanaanza tena leo mara baada ya duru ya nne ya mikutano kuhusiana na mapigano kukamilika leo bila hatua yoyote kupigwa. Habari kamili, na tunaanza na habari za kitaifa. Tabora. Waumini wa dini ya Kiislamu mkoa wa Tabora wametakiwa kushiriki kikamilifu zoezi la sensa ya watu na makazi pindi itakapofika muda, huku akiwasisitiza kuwa kupuuza dhana potofu baadhi ya watu juu ya zoezi hilo. Rai hiyo imetolewa na Sheikh Mkuu wa mkoa wa Tabora, Sheikh Ibrahim Mvumbi, wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesisitiza kuwa dini ya Kiislamu haijakataa sensa ya watu.
Hata kwa busara tu ya kawaida. Kwanza, Uislamu haujakataza sensa. Ukifikiri kwa busara tu ya kawaida, anzia nyumbani kwako.
Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Nehemia Mchechu kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Taarifa hiyo ilitolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, ambao amesema kuwa Mchechu ambaye alishawahi kushika nafasi hiyo katika shirika hilo amechukua nafasi ya Dr. Maulidi Banyani ambaye atapangiwa majukumu yake mengine. Mchechu amewahi kuliongoza shirika hilo kwa miaka 7 tangu Machi mosi 2010 kabla ya uteuzi wake kutenguliwa Juni 18. Taarifa ya uteuzi Ikulu imesema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi huo wa viongozi mbalimbali ambao walioteuliwa hivi karibuni, pamoja na kumteua Humphrey Polepole ambaye ameteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi, ambapo kabla ya uteuzi huo Polepole alikuwa mbunge wa kuteuliwa. Taarifa hiyo pia imesema ya kuwa mkuu huyo wa nchi amemteua aliyewahi kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Shani Vuai Nahodha kuwa mbunge wa bunge la Tanzania, na pia Nahodha na waziri kiongozi mstaafu wa Zanzibar mwaka 2015 alikuwa mtiania wa ugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Katika uteuzi huo, Rais Samia amemteua Waziri Kindamba kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe kuchukua nafasi ya mhandisi Marwa Lubilia ambaye amestaafu. Rais Samia amewateua mabalozi wakuu wa jeshi la polisi mstaafu Ernest Mangu kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA, lakini pia meneja jenerali Julius Mbungo mkurugenzi mstaafu wa TAKUKURU kuwa mwenyekiti wa bodi la shirika la meli Tanzania MSCR. Tabora. Taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI imetakiwa kuweka utaratibu wa kufanya tathmini ya ufuatiliaji wa mapokeo ya teknolojia yaliyokwisha sambazwa na kuweza kupata mrejesho katika wakulima na wadau mbalimbali wanaoaksi malengo ili kuona tija iliyopo katika uhamasishaji wa teknolojia hiyo kwa wakulima hapa nchini. Agizo hilo limetolewa jana na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian katika hotuba yake ambayo alisoma kwa niaba yake na mkuu wa wilaya ya Tabora Dr. Yahaya Nawanda katika siku ya mkulima iliyoandaliwa pamoja na vituo vya TARI Tumbi Kihinga ambayo ilifanyika katika kituo mahiri cha usambazaji wa teknolojia ya kilimo cha Fatuma Mwassa kilichopo Ipuli mkoani Tabora. Morogoro. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amewataka madaktari watakaohusika katika kuwafanyia tathmini walemavu kutokana na ajali ya magonjwa yatokanayo na kazi kufanya tathmini hiyo kwa usahihi ili wafanyakazi hao waliougua na kuumia ama kufariki wapate fidia stahiki. Profesa Ndalichako amesema hayo jijini Dodoma alipokuwa akifungua mafunzo kwa daktari kutoka katika hospitali ya mikoa, wilaya na wadau wengine waliohusika na kufanya tathmini hiyo.
Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari msikilizaji, kutoka hapa Standard Radio, ikiwa tayari saa 1 na dakika 7 zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Na Ukraine yanaanza tena leo mara baada ya duru ya 4 ya mikutano kuhusiana na mapigano kukamilika leo bila ya hatua yoyote kuweza kupigwa. Mjumbe wa Ukraine katika mazungumzo hayo, mshauri wa rais Mykhailo Podolyak, amesema kuwa mazungumzo hayo ya video yameingia mapumziko mafupi kutokana na kiufundi hadi kesho bila ya kutoa ufafanuzi ya kuwa Ukraine imesema kabla ya mazungumzo hayo itashinikiza kupata amani, kusitishwa kwa mapigano na kuweza kuondoa wanajeshi Urusi katika nchi hiyo ya Ukraine. Geneva. Mamia ya wajumbe wamewasili katika mji mkuu wa Uswizi Geneva kwa ajili ya mazungumzo ya mwisho pamoja na mataifa kuhusiana na mkataba kabamba unaolenga kusitisha uharibifu wa makazi ya viumbe. Mkutano huo umefanyika kabla ya kuandaliwa mkutano wa kilele cha nchi hiyo katika nchi ya China baadaye mwaka huu. Mazungumzo hayo ya wajumbe nchini katika nchi 164 ni ya kwanza ana kwa ana katika miaka miwili kutokana na janga la Uviko 19. Kabla ya kuhitimisha taarifa hii ya habari, msikilizaji, kutokea hapa Standard Radio, huu tena ni muktasari wake. Waumini wa dini ya Kiislamu mkoa wa Tabora wametakiwa kushiriki kikamilifu zoezi la sensa ya watu na makazi pindi muda utakapofika na kupuuza dhana potofu dhidi ya watu juu ya zoezi hilo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Nehemia Mchechu kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba Taifa NHC. Na hatimaye mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine yanaanza tena leo mara baada ya duru ya nne ya mikutano kuhusiana na mapigano kukamilika bila hatua yoyote. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari msikilizaji, kutokea hapa Standard Radio. Habari nyingine kamili itawajia saa 7 mchana. Naitwa Amini Nyaungo, endelea kusikiliza Zinduka, Sai Matias na Amini Nyaungo. Kwa heri na siku njema.